Tushikamane. Na tulipata habari kwamba hii kesi ya juzi ilipoisha, kuna baadhi ya watu wakazungumza, sasa tumemalizana na His Excellency Dado, tunaelekea kwa nyumba. Sasa leo nataka niwaelezee inshallah, hiyo nyumba iko strong, mtu hawezi, hiyo nyumba iko sawa. Na vile vile naongea hapa kama chairman wa hiyo nyumba pande ya jamii zetu za Wakamba. Kama mtu ako na mambo yake, pengine ameitwa, hana ruhusa kufanya chochote mpaka aje aniulize, nimepigiwa simu. Maanake wawindaji wamekuwa wengi sana, lakini kitu tawahakikishia hiyo nyumba iko sawa, tutakuwa sawa mpaka miaka 5 ishe, pengine tuzungumzie baada ya 2027 inshallah. Kitu muhimu vile Mheshimiwa Masha ametangulia kusema, ile mchango ilifanyika mwanzo na hii pia watu waanze kuungana, iwe ni kitu kimoja. Leo ingekuwa ni watu mmoja wote wako hapa, tungekuwa na furaha zaidi, kwa sababu siku zote fitna inagawanya, fitna haijengi, fitna inavunja. Na walifanya hivyo pia hawakuwa na nia nzuri, kisa na maana ni kuvunja tu hizi muungano yetu ya jamii, lakini kianzia kwetu inshallah. Na kitu nimesahau, pande ya jamii yetu, mzee wetu mkongwe hapa Gabwe ndio chairman. Sasa unatarajia hiyo nyumba kweli itakuwa na dukuduku jamani? Hakuna. So kitu nitawapatia hakikisho inshallah, sisi tuko imara na nyinyi pia. Vile vijana mmehusiwa, usitusi viongozi, zungumza yako kama uko na kitu, lakini usitumike, usitumiwe, usikose heshima yako. Wewe ni mtoto leo unatafuta maisha mbele. Sasa ikiwa kiongozi anakutumia kwa ajili ya kitu kidogo tu. So tafadhali, kitu muhimu ni hiyo mshikamano. Sina mengi ya kusema leo, ni siku ya pesa ya welfare hapa. So kitu nawashukuru ni muendelee kushikana vile mheshimiwa amesema, tushikane ili watu wote warudi kitu kimoja, iwe ni welfare, hakuna mtu mmoja ako.